Kwa mujibu wa kifungu cha 88A kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 kifungu cha 70 mbele 72, wanawake waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum wanatakiwa kujaza fomu zinazotolewa na Tume ya Uchaguzi namba 8D. Fomu hizi zinatakiwa ziwe zimejazwa kikamilifu na mteuliwa. Katibu mkuu wa chama kilichomteua na mpendekezo atatakiwa kula kiapo mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama cha siasa, hii prosesi yote hatuijui. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa. Chama hiki cha siasa ambacho mamlaka ya kuteua wagombea, sio kuteua wagombea, kuteua wabunge wa viti maalum, chama chetu hakijateua wabunge wa viti maalum. Tunaona wanaapishwa, wameteuliwa na chama cha siasa kipi? Sisi kama kamati kuu yenye mamlaka hayo tunaona watu wetu wanaapishwa, hatuwajui. Kiapo batili kabisa ambacho kinabatilisha uwepo wa wabunge, wedha ni wa chama chetu ama wengine ambao wataapishwa nje ya bunge. Katiba iko specific, waapishwe ndani ya bunge, na bunge linakaa kama ambavyo mnajua, siwa ya bunge inawekwa, watu wanakula kiapo. Na ndio utamaduni tumeufanya. Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na utamaduni wa uendeshaji wa mabunge. Tangu nchi hii imepata uhuru, hatujawahi kuona mbunge yeyote anayeapishwa gereji. Mambo ya kihuni kabisa haya. Tunaapisha wabunge ambao ni lawmakers wa nchi yetu kwa mambo ya kiajabu ajabu tu, kukomesha.